Sasa ndugu wananchi, yako mambo mengine ambayo mkutano mkuu ulifanya yanahusiana na uchaguzi wa wabunge na madiwani. Tumebadilisha katiba ya CCM, maana huko nyumba tulikuwa wabunge wanapewa mapendekezo na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya au wa jimbo, lakini walikuwa wachache, na sisi tunataka uwakilishi mkubwa. Kwa mfano jimbo kama la Kawe naishi kule, mwaka 2020 kulikuwa na wagombea 100, alafu wakikaa pale wanakuwa karibu asilimia kubwa tu ya wapiga kura. Kwa hiyo wakati mwingine wanasahau wagombea nao wanaomba kura kwa wagombea wenzao, ni vurugu mechi. Tumesema hapana, tuongeze wapiga kura. Kwa hiyo tumeweka mabalozi wa nyumba kumi wote wawe wapiga kura. Mabalozi mpo hapa? Hebu mnyooshe mkono mabalozi. Cheza na mabalozi wewe. Tena sio mabalozi, pamoja na wajumbe wao wangapi? Wote wanapiga kura. Na kamati za utekelezaji za wazazi, wanawake na vijana kwenye tawi wote wanapiga kura, na kwenye kata. Sasa badala ya kupigiwa kura na watu 600 au 800, wameongezeka, wamekuwa karibu 10,000. Sasa ukishinda tunajua kwa kweli huyu anakubalika, maana watu wetu 10,000 wa jimbo lile wamesema ndiye anafaa. Lakini hatuwaletei, hawawezi kugombea watu 100 wakapigiwa kura. Kwanza tunataka nini? Maana tunataka watu wenye sifa, si ndio? Kwa hiyo watagombea, vikao vyetu vitakaa, vya wilaya, vya mkoa, vitasema kwa maoni yetu na kwa maoni ya wananchi tunaowasikia. Watu watatu hawa, mmoja wapo akishinda anaweza kuwa mbunge. Kamati kuu inarudisha majina matatu, yanapigiwa kura na wanachama hao. Halafu tukimaliza kazi hiyo tunarudi tunateua mmoja sasa wa kupambana na wengine. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa ombi langu kwa vikao vya chama, sasa tulete watu wanaoweza. Maana tatizo letu, huyu ni mwenzetu, nani asiyekuwa mwenzetu? Wote ni wenzetu, au sio? Na kama mwenzetu ana sifa zaidi kuliko mwenzetu, basi mlete mwenzetu mwenye sifa. Maana chama hiki hatuwezi kuletewa mtu hakubaliki, alafu kazi yetu iwe kusukuma kama tunasukuma jiwe. Bwana. Na mwasisi wa chama hiki Mwalimu Julius Nyerere, na mnukuru, alisema chama lazima kiwasikilize nani? Watu. Alisema chama ambacho hakitawasikiliza watu kitalia kilio ambacho kitakosa mtu wa kuwafuta machozi. Leteni watu wanaokubalika na watu. Ndiyo maana tunataka vikao vilivyo karibu na watu vituambie kwamba kwa watu tunaowaongoza sisi, mtu huyu ndio huyu. Vinginevyo tutaishi maisha magumu sana, na wasiotutakia mema watapata sababu za kusema CCM haikuleta mtu anayekubalika. Kwa hiyo hashindwi kwa sababu ya kula upinzani, anashindwa kwa sababu hata wa CCM wenyewe hawakumtaka. Migogoro yetu ndani ya CCM ndio inawapa wapinzani wetu ushindi. Kwa hiyo tumebadili mfumo wetu wa uchaguzi ili tuweze kupata watu wanaofaa. Tumebadilisha katiba ya mabalozi wa nyumba 10. Tulikuwa tuna wale mashina, tulisema wawe na wanachama kadhaa, lakini ukimuuliza wewe ubalozi wako unakomea wapi, hawezi kusema, maana hajui unakokomea. Sasa mabalozi tunataka wawe au na nyumba 10 zikizidi sana 20, lakini anazijua, anaweza kuzitembelea. Na mengine mabadiliko tumefanya, lakini hayahusiani na uchaguzi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tumeyafanya. Sasa nataka nimalize kwa kuambia yafuatayo. Chama cha Mapinduzi tunasimamia maendeleo ya watu, lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba huwezi kuleta maendeleo mahali ambapo hakuna amani. Hakiwezekani. Maendeleo ni mazao ya utulivu na amani. Na sisi Tanzania tunajivunia rekodi yetu ya kuwa nchi ya amani chini ya uongozi wa TANU na CCM na Afro Shirazi kabisa. Hakuna nchi ya Kiafrika ukiondoa hivi tulizozisaidia kusini, huko kusini mwa Afrika, ambazo zimedumu miaka 60 bila mapinduzi ya kijeshi. Kama hayakufanyika, kuna vurugu ya watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tumedumu kwa miaka 60 tukiwa nchi tulivu. Na Rais Samia ana filosofia inasema ya maridhiano. Na maridhiano ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Hata ukiwa na familia mkihitilafiana mnaridhiana, au sio? Ndio, jambo la ajabu, si jambo la ajabu. Mataifa yote duniani hata yanayopigana mwisho huwa yanaongea na kupata suluhu kwa maridhiano. Filosofi ya Rais Samia inasema lazima tuwe na uvumilivu, ustahimilivu. Na kustahimili ni jambo la kibinadamu. Ama sivyo kila siku utakuwa huko barabarani unagombana, maana hustahimili. Lakini Samia anasema tunaweza kufanya mabadiliko kwa sababu huwezi kuishi bila mabadiliko duniani. Na wakati mwingine unaweza ukabadili ili uweze kujenga upya taasisi au nchi. Hiyo ni sera. Na sisi tunawaambia sera hii, na nilisema kwenye mkutano mkuu, hailengi kusema na mtu mmoja wala chama fulani cha siasa. Tunaridhiana na jamii. Wadau wa amani wako wengi. Kuna viongozi wa kiroho wa madhehebu ya Kikristo na Kiislamu, na wao ni wadau wetu katika kuleta amani. Na wao hakuna mtu anayesema anaweza kusimama akasema amani sio kazi ya kanisa letu au msikiti. Hamna. Wote wanazungumza amani. Na amani wameunda kabisa viongozi wa kidini. Wanayo kamati yao inaitwa ya amani. Sasa hivi mwenyekiti wao ni mufti na wajumbe ni wale wa madhehebu mengine yote, wakikutana wanazungumza amani. Na sisi tunataka kufanya na hao, tusaidie katika kuleta amani katika nchi yetu.
Sasa kama yuko mtu hataki mazungumzo, hataki amani, hataki maridhiano, hataki kusema na wenzake, tutamwacha tu aongee na miti na majani. Baadaye atakapochoka kuongea na miti na majani, atakuja tutaongea naye. Lakini maridhiano jambo la lazima. Ukilikataa unataka nini? Lakini nataka nimalize sasa kwa kuambia sisi CCM katika swala la amani hatuna sari ya mtume. Hatuwezi kuruhusu mtu atumie neno demokrasi kuvuruga amani ya Tanzania. Demokrasi ni utawala wa watu, sio vurugu ya watu. Kwa hiyo kama hataki kusema na sisi lakini amani ipo, sisi hatuna tatizo. Ni uamuzi wake kuishi binafsi, lakini asituvurugie amani ya Tanzania. Hatutakubali. Hatuwezi kukubali kwenda kukopi watu wameshindwa kuweka amani katika nchi zao, alafu waseme ndio mahali pa kujifunza. Tujifunze nini? Tujifunze matusi? Tujifunze vita vya wenyewe kwa wenyewe? Tujifunze nini? Baada ya maelezo hayo, naomba wanachama wa CCM, mradi tumekubaliana kwamba tunakubali sasa mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwezi wa tatu waandikishaji wa wapiga kura wataanza hapa Dar es Salaam. Sasa mwanachama wetu wa CCM, kama hujajiandikisha wewe nawe ni askari bila bunduki kwa kweli. Sasa hata ukienda sasa wewe kweli unashuhudia tu, unakuja mkutano unasema alafu unarudi nyumbani. Lakini kwenye kituo cha kupigia kura haupo. Tujiandikishe kupiga nini? Wale vijana ambao hawajajiandikisha walikuwa hawajafika umri wajiandikishe, vijana wetu. Wale ambao wamehamia Dar es Salaam lakini walijiandikisha mikoa mingine warekebishe rekodi zao, ili ikifika wakati wa kupiga kura, balozi wa nyumba kumi na mwenyekiti wa mtaa ambaye naye anatokana na CCM awaambie haya, twendeni sasa tukapige kura. Hapo ndipo ushindi unapopatikana na dola inakamatwa kwa namna hiyo. Niwaambie nini zaidi? Mwisho nawashukuru tena kwa kuja kwa wingi kunisikiliza, lakini nawashukuru zaidi kwa sababu mmeunga mkono azimio la mkutano mkuu la kumfanya Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee na mgombea mwenza ni Emmanuel Nchimbi daktari. Kwa hiyo CCM katika maana ya kugombea imetimia. Mwingine anasema kwa nini mmeamua Januari? Kwani mwezi wa kuamua ndio umeandikwa kwenye katiba gani? Baada ya maelezo hayo, naomba sasa wale walionielewa wanyooshe mkono. Na naomba wale ambao tunaungana kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena wanyooshe mikono. Nawashukuruni sana, asantini sana.